Habari za wakati huu tena, mtazamaji wa Sibuka TV unayetutazama popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Karibu kwenye kipindi cha afya, kipindi ambacho kinakujia hapa hapa Sibuka TV kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku, na marudio ni siku ya Alhamis muda huo huo saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku. Langu jina ni Samson Johnson. Katika kipindi hichi tunajadili mada mbalimbali za kiafya ambazo zinakuelimisha wewe kama mtazamaji, kama mwanajamii kujua changamoto mbalimbali za kiafya, namna ya kuepuka, na pia tunapata ushauri wa kitabibu kutoka kwa wataalamu wa afya ambao huwa tunakuwa nao katika kipindi hichi. Nikukumbushe tu Sibuka TV pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kama TVSibuka EAGT, lakini pia unaweza kupata vipindi vyetu mbalimbali ambavyo utakuwa umevikosa. Kama nilivyokuambia, siko peke yangu, niko na tabibu mtaalamu wa afya ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, ambapo kipindi kilichopita nikukumbushe tu tulizungumza kuhusu utendaji kazi wa ini, utendaji kazi wa ini. Leo tutaendelea mbele, lakini kabla ya kufika mbali na kukutambulisha mada ya leo, kwanza tumkaribishe mgeni wetu ambaye tuko naye kwenye kipindi hichi cha afya ambaye ni tabibu. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante.
Hongera.
Asante.
Kwa kuwa nasi tena.
Ndio.
Tulikuwa wote pamoja tangia wiki iliyopita.
Ndio.
Na watazamaji wanabadilika kila siku. Wengine wapya, wengine wamesahau. Sasa ni kuombe kwa faida ya mtazamaji uweze kujitambulisha tena ili waweze kukufahamu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Norah Meshack, tabibu wa afya. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kuhusiana na afya ya ini, lakini kwa kukumbushia, kipindi cha mwisho tulizungumzia kuhusiana na utendaji kazi wa ini mwilini, lakini leo tutaenda kuzungumza baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kukumba afya ya ini. Shukrani.
Asante sana mtazamaji wa Sibuka TV, kama ambavyo ameweza kudokeza, leo tunaenda kuzungumzia matatizo ama changamoto mbalimbali zinazokumba afya ya ini pamoja na matibabu yake. Matatizo na changamoto mbalimbali zinazoikumba afya ya ini pamoja na namna ya kutatua matatizo hayo ama changamoto hiyo. Basi ni kukumbushe tu, Sibuka TV tunapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV, Other channel, channel namba 001, kule utaipata Sibuka TV. Nirudi kwako tabibu.
Ndio.
Wiki iliyopita tumejifunza kuhusu utendaji kazi wa ini.
Ndio.
Na tukaona kwamba ini ni sehemu ya kiungo katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Na ulitueleza mengi kuhusiana na namna ambavyo ini linafanya kazi. Wiki hii tunaendelea mbele.
Ndio.
Leo tunataka tuzungumze kuhusu matatizo ama changamoto mbalimbali zinazokumba afya ya ini.
Ndio.
Pamoja na namna ya kutatua.
Ndio.
Lakini nadhani utatueleza namna ya kutatua mwishoni. Nikupe nafasi karibishe, niulize Ni changamoto gani ambazo zinaikabili afya ya ini?
Ndio. Asante sana. Tutazungumza baadhi ya matatizo au magonjwa ambayo yanaweza kukumba afya ya ini, lakini pia matatizo hayo yanaweza yakaleta athari kubwa ambazo ni hatari kwa afya ya binadamu. Moja ya matatizo ambayo yanaweza kukumba afya ya ini ni maambukizi ya virusi vya hepatitis. Tunavyosema maambukizi ya virusi vya hepatitis ni virusi ambavyo vinaweza vikashambulia ini, lakini pia ini linaweza kukosa nguvu au uwezo wake wa kufanya kazi vizuri kutokana na maambukizi. Na tunapozungumza kuhusiana na hepatitis, kuna aina mbalimbali ya hivyo virusi. Kuna hepatitis A, B, C, D na E. Tukizungumzia virusi vya hepatitis A, ni virusi ambavyo tunaweza kuambukizwa kwa njia ya Kutumia vyakula au maji machafu ambayo tayari yamepata athari ya hivyo virusi.
Ndio.
Lakini tukizungumzia kuhusiana na hepatitis B, ni virusi ambavyo tunaweza kupata kupitia damu ambayo sio salama na
Manake katika mchakato wa kuongezewa damu
ndio.
Mtu anaweza akaongezewa damu ambayo ikapelekea hivyo virusi vya hepatitis B.
Sio kuongezewa damu, kuongezewa damu ambayo sio salama. Damu ambayo tayari ina maambukizi ya virusi vya hepatitis. Anapoongezewa mtu ambaye afya yake ni salama, ana uwezo mkubwa wa kupata hivyo virusi na kusababisha matatizo kwenye afya yake ya ini.
Lakini hii inaweza ikatokeaje? Kwa sababu nadhani kwenye mchakato wa kuongeza damu kuna hatua zinapitiwa, ama ni inaweza ikatokea mtu akaongezewa damu isionyeshe kwamba inaweza kuwa na athari zozote kwa ini, au ni hii imekaaje?
Kiafya tunasema kwamba katika harakati za kuongeza damu kwa mtu lazima ile damu ichakatwe, ihakikishwe kwamba iko salama. Lakini inaweza ikatokea errors, wakafanya uchunguzi katika ile damu kuhakikisha kwamba iko salama. Inaweza ikatokea errors akaongezewa mtu. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba mtu anapoongezewa damu lazima ifanyiwe vipimo kwa hali ya juu kuweza kudhibiti kwamba hii damu ambayo tunamuongezea mtu ni salama.
Kwa maanake wanapaswa mtu kama ana changamoto ya damu watumie njia rasmi za kufanya mchakato wa kuongezewa damu ili kuepukana na virusi hivi vya hepatitis.
Ndio ndio Ndio. Ndio Tunashauriwa hivyo.
Sawa.
Lakini virusi vingine ni hepatitis C. Tunasema ni virusi ambavyo vinategemea hivyo virusi vingine ili viweze kufanya kazi.
Ndio.
Na hivyo ndo virusi ambavyo vinakuwa mara kwa mara vina spread kwenye mwili wa binadamu. Hivyo virusi vya hepatitis D na E ni mara chache sana, lakini ambavyo viko spread ni A, B na C. Yes. Kwa hiyo katika matatizo ya ini, maambukizi ya virusi vya hepatitis ni moja ya matatizo ambayo yanaweza kukumba ini. Lakini tatizo lingine ambalo linaweza kupata ini ni tunasema ni liver cirrhosis. Tukisema liver cirrhosis ni uharibifu wa ini, kwamba inaweza ikafikia sehemu kwamba ini halifanyi kazi yake vizuri au kutokana na yale maambukizi. Kwa kipindi tulichozungumza kilichopita tulisema kwamba ini linakuwa na kilogramu zake. Kwa hiyo tukizungumzia cirrhosis ina maana ini linaweza kuwa dogo kutokana na yale maambukizi au mashambulizi ya bakteria baada ya ini kupata hitilafu. Kwa hiyo ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaweza kukumba ini. Lakini tatizo lingine tunasema liver cancer, kansa ya ini. Pale ambapo ini limepata uharibifu mkubwa, kuna uwezekano wa kutengeneza kansa. Na hapo ndo tunasema kwamba ikishafikia stage ambayo inatengeneza kansa ni stage ambayo ni ya mwisho. Lakini pia kuna liver alcoholic disease. Tunasema ni magonjwa ambayo yanasababisha uharibifu wa ini kutokana na unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo kama tulivyotangulia tukasema kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi ni moja ya athari kubwa ambayo inaweza ikasababisha hitilafu kwenye afya ya binadamu kupitia ini. Kwa hiyo tunashauriwa katika unywaji wa pombe tuwe na kiasi, lakini pia haishauriwi kiafya. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba matumizi ya pombe sio mazuri kwa afya ya binadamu kwa sababu hauwezi kuona madhara haraka haraka. Inajitengeneza taratibu na kwa baadaye sana inaweza ikaleta matatizo. Kwa hiyo vijana, wazee tunashauriwa kuacha matumizi mabaya ya pombe. Lakini tatizo lingine la ini tunasema ni hepatomegaly. Tukisema hepatomegaly tunazungumzia kwamba ini linakuwa kubwa. Inakuwa kubwa kwa sababu kazi ya ini ni kutoa zile sumu ambazo zimechakatwa mwilini na kutoa nje ya mwili. Kwa hiyo linapokuwa linazidiwa, inaweza zile seli zake zinaweza zikadegenerate, Nasema zinakuwa kupita kiasi. Kwa hiyo linaweza likawa limepoteza ule uhalisia wake na kuanza kutengeneza seli zingine ambazo sio za kiafya kwenye afya ya binadamu. Lakini pia tatizo lingine ambalo linaweza likakumba ini ni ini kufeli. Kwa maana hiyo basi, baada ya kuona kwamba tunaweza tukapata matatizo kupitia pombe, maambukizi ya virusi, maambukizi ya bakteria, kansa. Kwa baadaye sana ini linaweza likafeli
Baada ya kupata haya maambukizi yote sasa.
Baada ya kupata hayo maambukizi yote, inaweza ikafikia stage kwamba halifanyi kazi yake tena. Lakini pia katika tatizo lingine ambalo ni linaweza likakumba ini, tunaweza tukasema kwamba liver regeneration. Tukisema liver regeneration, tunasema zile seli za liver au ini zinaitwa hepatocyte. Zile ini lina uwezo wa kujigenerate, yani kujirekebisha kwa kiwango kikubwa, na hiyo inatokana na matumizi yake. Na mwanzoni pia tulisema ini la binadamu linakuwa na uwezo mkubwa wa kujirekebisha, lakini endapo tu afya ya binadamu inakuwa iko vizuri, na inategemea pia na hitilafu ambayo mtu ameipata. Sawa, eh? Lakini pia matumizi mabaya ya madawa yanaweza kusababisha ini kufeli. Kwa hiyo tunashauriwa pia kwa matumizi ya dawa tupate ushauri kwa daktari na tufanye vipimo ili tuweze kujua dawa sahihi ambazo tunapaswa kutumia kwa ajili ya afya zetu ili kuendelea kulinda afya ya ini. Yes.
Asante. Umeelezea matatizo mengi kwelikweli, nadhani mtazamaji naye atakuwa ameweza kujifunza kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza.
Ndio.
Umeelezea matatizo mengi kweli na sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha kupelekea matatizo haya ya ini.
Ndio. Ndio.
Tungependa sasa kuweza kufahamu sasa imetokea mtu ameshapata maambukizi haya kupitia haya magonjwa ama baadhi ya magonjwa uliyoyataja,
Ndio. Ndio.
nyie kama wataalamu wa afya mnatumia ama ni hatua gani za awali ambazo zinaweza kutumika kuweza kumsaidia namna ya kutatua ama kuepukana na magonjwa haya ya ini ambayo umeweza kuyaeleza?
Okay. Sawa. Sawa. Katika njia za kutambua kwamba tayari mtu amepata tatizo kwenye ini, cha kwanza kabisa tunakuwa tunafanya vipimo, lakini pia mpaka mtu anapata yale matatizo katika kufeli kwa ini inakuwa na steji zake. Kwa hiyo kuna steji ambazo mtu akiwahi matibabu tunaweza tukampa dawa na akawa vizuri, lakini kuna steji ambayo mtu akifikia hata tukimpa zile dawa hazitoweza kumsaidia.
Unaweza ukatuelezea hizi steji na dalili zake, kama kuna hizo steji na dalili zake kwa faida ya watazamaji wa kipindi chetu ili tuweze kujua.
Sawa sawa sawa. Tunasema kuna steji 4 katika uharibifu wa ini au ambazo zinaweza zikapelekea ini kufeli moja kwa moja na kushindwa kufanya kazi. Kuna steji ya kwanza. Katika steji ya kwanza mtu anakuwa haonyeshi zile dalili. Anaweza akawa nazo lakini haonyeshi. Kwa hiyo anaweza akawa anajisikia kichwa kinauma au tumbo linauma kwa mbali, akaona ni hali ya kawaida. Lakini katika steji ya pili anaweza akawa anahisi zile dalili lakini haziwi severe, yani hazileti itilafu ya kujiona kwamba mimi nina tatizo sana.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akawa anapuuzia katika steji ya pili. Lakini katika steji ya tatu zile dalili zinakuwa serious. Sawa, eh? Na ndipo ambapo anagundua kwamba mimi nahisi nina tatizo, anakuja pale hospitali, tunamfanyia vipimo, lakini pia tutagundua kwamba kutokana na uvumilivu wake wa ugonjwa Kwa stage ambayo amefikia, kutokana na hali yake, tunaweza tukampa dawa hali yake ikakaa vizuri, au tunaweza tukampa dawa na hali yake pia ikawa haikai vizuri. Tukisema tunampatia matibabu, tunampa yale matibabu ya muda tu.
Ndio.
Lakini stage ya nne ni stage ambayo tutakupa matibabu, lakini ni ukweli kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, ile afya yako ya ini haiwezi kuwa imara tena, kwa sababu imeshafikia kwenye stage mbaya. Yes, kwa hiyo hizo ndo stage ambazo tunaona kwamba ini linaweza likaharibiwa kwa njia hiyo na kupoteza uhalisia wake wa kufanya kazi katika mwili wa binadamu.
Okay. Sasa turudi pale baada ya kutueleza hizi hatua, turudi pale kwenye namna sasa ya kuweza kutatua ama ni hatua ambazo nyinyi sasa mnazichukua kuweza kukabiliana na magonjwa hayo ya afya ya ini.
Ndio. Sasa Okay. Katika njia za kutatua au za kuondoa, yes, au kusaidia jamii kuondokana na haya matatizo ya ini, cha kwanza kabisa lazima tutoe elimu kwa jamii kuhusiana na kiungo, sawa, kwamba ni kiungo ambacho kinafanya kazi hivi hivi na hivi, lakini pia hicho kiungo kina umuhimu gani, lakini pia madhara, hicho kiungo kikipata madhara kwenye mwili wa binadamu kinaleta athari gani mbaya.
Kumsaidia. Ndio.
Lakini pia tunashauri kufanya vipimo mara kwa mara. Unapohisi kwamba kuna changamoto au kuna hali ambayo sio ya kawaida kwenye mwili, unashauriwa ufike hospitali kuonana na mtaalamu wa afya aweze kukupatia ushauri na kufanya vipimo, lakini pia atakupa matibabu. Lakini pia tunashauriwa kula vyakula ambavyo vinajenga mwili, yaani mlo kamili, au tuseme vyakula ambavyo vinasaidia kukinga afya ya mwili, sawa. Lakini pia tunashauriwa kuacha matumizi mabaya ya dawa, kwa sababu dawa ni sehemu kubwa ambayo inaweza kuharibu kinga ya ini. Kwa mfano matumizi ya paracetamol, matumizi ya dawa za homoni, dawa za kisukari, dawa za moyo, hizi dawa za mionzi inakuwa na uwezo mkubwa wa kuathiri afya ya ini. Kwa hiyo katika matumizi ya dawa tunashauriwa tuwe na uangalifu mkubwa ambao unaweza usilete madhara makubwa kwenye afya ya ini. Lakini pia tunashauriwa kupata matibabu sahihi. Tulisema mwanzoni kwamba unaweza kupata homa ya ini kwa kuongezea damu ambayo sio salama. Kwa hiyo licha ya kwamba tunajua kwamba tunapoenda kwa wataalamu ni watu ambao wenyewe wako makini kwenye afya za binadamu, lakini pia wewe ambaye unapokea matibabu hakikisha uko makini kwamba huduma ambayo unapatiwa kwa mtaalamu ipo sahihi na inaendana na tatizo langu. Huo ndo ushauri ambao unaweza kutoa kwa jamii.
Ndio. Sasa tukibaki hapo kwenye matatizo ya ini, umezungumza mengi.
Ndio.
Kuna hii wanasema homa ya ini. Ni kauli ambayo tunaisikia sana kwa wagonjwa mbalimbali mitandaoni kama tishio. Katika yale magonjwa ama matatizo ambayo umeelezea, Homa ya ini pale inakaa ama inasababishwa na inakaa katika sehemu gani?
Ndio. Sawa sawa. Tunavyozungumzia kuhusiana na homa ya ini au hepatitis, tumesema ni maambukizi ambayo yanatokana na virusi, sawa? Lakini virusi hivyo tulisema kuna virusi A, B na C, D na E, lakini ambavyo vinakuwaga haraka haraka kwenye mwili wa binadamu ni A, B na C.
B na C.
Kupata virusi D na K ni mara chache sana, lakini hivyo vingine ndo viko karibu. Kwamba vile virusi kila moja zina njia yake ya kupata, na ndio maana mwanzoni tulisema virusi A vinapatikana kwa kutumia maji machafu ambayo sio salama. Kwa mfano maji ambayo wanakunywa ng'ombe, alafu binadamu akawa anatumia yale maji yanakuwa sio salama, au matumizi mabaya ya au kutokula vyakula ambavyo vimehakikishwa kwamba ni salama kwa afya ya binadamu, mtu anaweza akapokea hivyo virusi. Lakini virusi B tulisema vinapatikana kwa njia ya kuongezewa damu ambayo sio salama, vinapatikana kwa njia ya mgusano. Kwa mfano Mtu wa jinsia nyingine ana maambukizi, lakini mtu wa jinsia nyingine hana maambukizi. Yule ambaye ana maambukizi anakuwa na uwezo mkubwa wa kumwambukiza huyo ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo hata katika swala la mahusiano tunashauriwa kuwa tunapima afya zetu ndipo tuweze kukutana kimwili.
Ndio.
Ndio maana
Naomba niweke swali hapo kwenye jinsia mbili. Umezungumza kwa jinsia mbili, lakini nataka nizungumze mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Tunafahamu tunagusana katika kusalimiana.
Ndio.
Miili yetu inatoa jasho wakati fulani.
Ndio.
Je, katika namna ya kusalimiana, kukaribiana na mtu ambaye ana matatizo ya ini, tunaweza tukapata maambukizi?
Okay, Yes, ni kweli tunaweza kupata maambukizi kwa sababu hiyo pia tulisema inaambukizwa kwa njia ya body fluid contact. Nasema maji maji yale ya mgusano kimwili. Mmoja amepata mchubuko, mwingine hana mchubuko. Kwa mfano yule ambaye amepata mchubuko tayari ana maambukizi, lakini ambaye hana pia ana mchubuko hana maambukizi. Kwa hiyo kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi kwa sababu yule ambaye ana maambukizi ana uwezo wa kumwambukiza yule ambaye hana maambukizi.
Ndio. Sasa nikuulize kwamba kwenye jamii kumekuwa na dhana kwamba wanasema wanaume wengi wanaugua ini kuliko wanawake.
Ndio.
Naomba nifahamu hapo kitabibu lina ukweli na kama halina ukweli limekaaje?
Sawa sawa. Ni rumors lakini inawezekana ni kweli. Kwa sababu wanasema katika mahangaiko sana ni wanaume ndo wako kwenye riski, lakini mimi nasema ni wote ambao wako kwenye riski. Kwa asilimia fulani inasadika kwamba wanaume ndo wanakuwa na kasi kubwa ya matumizi ya pombe, na ndio maana unakuta wanaume wengi ndo wanapata hayo matatizo. Wanawake sawa, wanatumia pombe lakini sio kwa kiasi kikubwa kama wanaume. Lakini pia kwenye maambukizi wanaume, tuseme katika maambukizi ya hepatitis, anaweza akawa anakutana na wanawake wengi ambao kila mmoja hajui status yake, na kila mmoja anaweza akawa anakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo uwezekano wa kuacquire hayo magonjwa unakuwa ni mkubwa.
Sawa. Swali lingine, kigezo cha umri, kwamba je, kuna umri fulani labda watoto, watu wazima na wazee. Je, ni kweli kwamba wazee wako kwenye riski sana ya kupata ugonjwa au vijana au watoto? Nazungumzia katika swala la rika.
Okay. Katika swala la rika, kila mtu yupo kwenye riski, mtoto, mzee na hata kijana. Tukizungumzia kwa watoto, tunasema mtoto ni kiumbe ambacho bado afya yake ya mwili haijaimarika vizuri, lakini kadri anavyokuwa afya yake inazidi kuimarika vizuri. Na ndio maana hata unakuta katika utoaji wa dawa ambazo wanakunywa mtu mzima na mtoto, katika kiwango cha utoaji unakuwa ni mdogo, kwa sababu tunajua kwamba ufanyaji kazi wake wa ini ni mdogo ukilinganisha na kijana au mzee, kwa sababu afya yake bado haijakaa vizuri. Lakini pia vijana wapo kwenye riski, inategemeana na mazingira, lakini pia sababu ambazo zinaweza zikamletea matatizo ya ini. Lakini pia wazee wako kwenye riski kubwa, kwa sababu tunasema wao wameshakuwa, afya zao zimeshaimarika, kwa hiyo mdogo mdogo afya zao zinazidi kushuka chini kutokana na umri. Yaani mwili unakuwa hauna zile 100% tena za kupambana na maambukizi. Kwa hiyo na hao pia wako kwenye riski kwa sababu kinga yao ya mwili inakuwa imeshuka. Ndio.
Kwa maana yake ni rika lolote tu,
Rika lolote, kila mtu yupo kwenye riski.
Kwa kwenye riski. Sasa kwa kumaliza, muda wetu pia umetutupa mkono.
Ndio.
Ushauri wa mwisho kwa wanajamii,
Ndio.
hasa katika kukabiliana na changamoto za magonjwa ama Zinazoikabili afya ya ini.
Ndio.
Kupe ushauri, kupe nafasi ya kushauri.
Sawa sawa. Mimi nachopenda kushauri ni kwamba ni vizuri tukawa na zile kinga za homa ya ini, kwa sababu ukishapata zile kinga unaweza ukakutana na mtu ambaye tayari ana maambukizi, lakini usipate maambukizi kwa sababu afya yako imeshajijengea uwezo wa kupambana na hayo maambukizi.
Ndio.
Na katika kitu ambacho kina athari kubwa au kinaweza kikaleta matokeo mabaya ni homa ya ini. Yaani ni ugonjwa ambao unachukua muda mfupi sana kuathiri afya ya binadamu moja kwa moja. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba mtoto, kijana, wazee wapate hizo kinga au chanjo za homa ya ini.
Zinapatikana wapi?
Chanjo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma ya afya.
Na je, zina gharama yoyote au kwa mwongozo kama zina gharama au
chanjo
ya mwongozo wa kuisemea?
Okay. Katika zile zinapatikana kutokana na mwongozo. Kwa hiyo kuna sehemu zingine unaweza ukakuta zinatolewa bure, lakini sehemu zingine inahitajika ulipe kosti. Lakini hilo sio tatizo, kwa sababu hata tukisema unalipia kosti haina shida, kwa sababu ni unafanya kama kulinda afya yako.
Haya, basi mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Muda wetu umetutupa mkono. Tungependa tuendelee kuzungumza na wewe.
Ndio.
Lakini mpaka wakati mwingine tena.
Ndio.
Mtazamaji wa Sibuka TV, kama ambavyo tumesikia tangia mwanzo mpaka tunafika sasa tamati ya kipindi hichi cha afya, lakini sio mwisho wa kipindi hichi. Vipindi vingi vinaendelea kukujia hapa hapa kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumanne, ambapo tunakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukuelimisha. Tumejifunza kuhusiana na afya ya ini na tumepewa ushauri kwamba tunaweza kuchukua hatua kwenda kwenye vituo vya afya. Zipo chanjo ambazo ni maalum kwa ajili ya kujikinga na changamoto yoyote ile ya kiafya, hasa katika swala la ini. Ulikuwa nami Samson Johnson, nikwambie tu hii ni Sibuka TV. Tunapatikana kwenye kingamuzi cha Azam Other channel, channel namba 001, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama TVSibuka EAGT. Lakini sikuwa mwenyewe katika kipindi hichi, nilikuwa na mgeni wetu ambaye ni tabibu, jina lake ni Norah Meshack, lakini pia nyuma ya kamera tulikuwa naye Elisha Mgonja. Basi endelea kutazama Sibuka TV, vipindi mbalimbali vinafuatia.
EAGT. Sibuka TV.